Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, rasmi Rayvanny ameweza kumtambulisha msanii wake yule Mac Voice ambaye bwana huyu jamaa mwanzo alikuwa anatumia Mac Voice, Mac Mac Voice sasa ameitoa ile KA
Maka. Umetengeneza jina lao kama alivyokujaga, kama alipojiletaga Rayvanny anajiita Raymond, wakambadilisha akamwambia mambo ya Raymond ndo nini?
ambakiza Mac Voice. Kwa hiyo jamani ametoka kwenye Mac
Ametoka kwenye Maka, sasa hivi ni Mac Voice.
Voice,
Kwa hiyo wanadai pia huyu ashakuwa chini ya Chege Chigunda.
sasa hivi ni Mac Voice.
Ni msanii ambaye alikuwa anamanajiwa na Chege, baadaye Chege akamwachia akaenda kwa ni msanii mwingine yule. Kwa hiyo amepita kwenye mikono ya watu kama wawili hivi ambao walikuwa na manage kwa kipindi tofauti tofauti.
Ndio.
Sasa hivi kachukuliwa na Next Level. Huenda sasa hivi mambo yakabadilika. Kwa hiyo kule alikopita kote huenda hakupata jina kama hii alionalo sasa hivi.
Alafu mshikaji amfanana na Rayvanny bwana.
Yeah, kafana pia na Ibra. Kachanganya pote pote. Yaani
Kwamba kafanana na
kafanana na Rayvanny pia kafanana na Ibra. Macho kama ya Rayvanny, kichwa kama cha Ibra, vitu kama hivyo. Kwa hiyo yuko vizuri sasa hivi. Kijana anaona sifa hata followers wameongezeka baada tu ya Boss naye pia unajua jana pia Simba aliweza kusupport. Simba naye Diamond aliweza kumposti na anamkaribisha.
Ah, kumbe.
Kwa hiyo unaona sasa familia imeanza imekuwa, Diamond amepata mjukuu. Kwa anakuwa proud sana.
Sasa hapa Rayvanny amempost alafu na kuja kusema kwamba Mungu akubariki Mac Voice, tarehe 24 mwezi wa 9, anasema ni siku yako. All the best, hashtag next level music boy. Baada ya kusema hivyo bwana Kajala anaona na yeye amefanya kitu kupitia akaunti yake Instagram.
Hiyo ishakuwa siri ni wa huko. Hawezi akaacha. Sio yeye peke yake, hata binti yake pia. Na binti yake sema yeye zujoga nafungia comment, lakini pia kafanya kile kile. Wana support biashara ya ana support biashara ya mtoto wake Kajala ambaye ni Rayvanny, mtoto wake wa mkwe wake. Paula pia anasupport biashara ya mpenzi wake. Kwa hiyo wanajitahidi kuweza kumfikisha huyu kijana mbali, kwa sababu huyu akishaanza kufanya show, kufanya atakuwa anapata pesa pia. Rayvanny hela, kipato kinaongezeka kupitia huyu msanii. Kwa hiyo ndio maana wanajitahidi kuweza kumbrand ili aweze kuwa mkubwa zaidi. Naona watu wengi wakina ni karibia almost Wasafi wote wamemposti, Zuchu, Mbosso, Lavalava, Mondi, wakina Paula hivyo yani mpaka sasa watu kwenye gumzo likaja kwa Kajala. Kajala pia ni kuonekana amesupporti kijana. Inaonekana yeye kumbe na yeye mama ashakuwa wa usafini.
Kajala bwana amekuja na kupost alafu na kusema kwamba all the best Mac Voice. Tarehe 24 mwezi wa 9 mwaka 2021 itakuwa ni siku moto sana. Next Level First Born, Next Level Music First Born Rayvanny, hashtag Rayvanny alafu hashtag Next Level Music.
Okay.
Rayvanny ndo mtu wa kwanza amekuja na kusema mamake Chui. La la Chui.
Anampenda sana. Anampenda sana Mamake Chui.
Anasema mamake?
Na sivyo anamsupport kwa kila engo, anamsupport biashara zake. Anamheshimu pia kama mama yake kwa sababu amemzalia Paula. Na Paula sasa hivi inaonekana watu wakadumu sana hawa. Paula na Rayvanny wakaja wakadumu sana kwa sababu ya ukaribu wa Rayvanny pamoja na mama.
Ndio.
Yaani labda wanachumia, wana hata wanakaa wanaongea, anawashauri, yani kama vile wadogo zake. Kwa sababu Rayvanny ni kama mdogo wake, kwa sababu hawezi kusema kwamba anamzaa.
Yeah.
Yeye ni mdogo wake. Miaka 37 kwa miaka 28, sijui 28, tofauti ya miaka 9, sijui 9, na miaka 7, tofauti ya miaka mingapi? 37, 37 kwa 28.
Thelathini na ngapi? 37 kwa 28, hapo, Tofauti ni miaka 8.
Tofauti ya miaka mingapi? 9. 9 ndugu yangu, hesabu ulikuwa unakimbia na tunasoma hesabu, unatafuta madudu washe eti. Unajua walishia wasichana wakimbia darasani. Ni tofauti ya miaka 9, ni mdogo wake, sio mtoto wake. Kwa sababu mtu kuzaa miaka 9 ni mgogoro.
Anasema mamake Chui. Huyu hapa anasema kwamba Rayvanny wanatukimbiza Wasafi, wako makundi makundi lakini hawatupati. Tunawaachia vumbi tu.
Hii ni ngoma yake. Timua vumbi, timua. Wanapiga keteke. Timua, timua vumbi.
Huyu anasema kwamba mamako Rayvanny, Mamako mzazi ulimwacha Mbeya, alafu unaona unavyoita watembezi, kwamba unaona unavyoita eti watembea uchi eti ndo baba zako jamani.
Bwana, hizo mnajitafutia rana.
Sasa ametembea uchi wapi?
Anatembea uchi wapi? Kucheza juzi jana si juzi, kuacha kitovu nje ni swag tu za mjini.
Kwa ameacha kitovu nje, ndo uchi huo? Kwani uchi si sehemu za siri kabisa? Sasa
Amebaki uchi wa mnyama, yani uchi wa mnyama. Uchi wa mnyama, yani mnyama siku zote kwa sababu uchi wake haufichiki, ndio maana uchi wa mnyama. Kwa hiyo alibaki uchi wa mnyama.
Hivi kwa hiyo alifanya hivyo?
Kwa sababu kwani mnyama ushaonaga anaficha sehemu zake? Si unaona sasa hapo uchi wa mbuzi wa hapo, uchi wa ng'ombe wa hapo, je. Kwa hiyo uchi wa mnyama yani unaonekana hivi amebaki mtupu kama mnyama. Hivyo yani.
Aisee, Waswahili walikosa kitu hapo cha kuweka. Huyu hapa anasema kwamba hata kama anatembea uchi lakini ni mama mkuu wake dada.
Mheshimu.
Mheshimu.
Acheni dharau. Laaniwa nyie.
Anasema hauna point mbwa wewe. Hata wewe jamani, hapa wanaanza kumtukana huyu jamaa aliyesema sijui eti nani Rayvanny, na kwa sababu kwamba Rayvanny, tuoneshe mamako mzazi, hajawahi, hujawahi kumpost hata Instagram, ndugu zako pia tuwaoni sana sana. Usisahau kutupostia Jaydan, maana tunampenda sana.
Shabiki hao. Postie mama mzazi. Postie. Ni wa nini? Mashabiki. Yaani, aise ni kazi. Kama hao ndo, unajua hao ndo wateja wake, hao ndo watu wake. Ukiwajibu vibaya, maana yake unakuonekana unajisikia mamako mzazi tumuone na ndugu zako.
Kwamba tupostie
Sasa hiyo page ni ya muziki au ni ya kutambulisha ndugu?
Nakwambia hasa
Hasa Jayden ndo mtoto tunampenda sana. Wewe ni mashabiki, hao ndo mashabiki zako, inatakiwa uwe mpole. Wanakupelekesha wanavyotaka wenyewe. Na kesho mposti bibi yako. Tunataka tumuone.
Mweke babako mzazi Mbeya.
Ukishamuona, unaposti babako mdogo yuko wapi? Unashadadia P-Funk ni babako huyo. Mpaka atachanganyikiwa. Unaweza kusema mimi muziki niache kwa sababu ya vitisho vya watu. Sasa mtu anakutishia, yani anataka ndugu zake waone, mbona umeposti yule wa zamani? Huyu mpya yuko wapi? Yaani, muziki ni kazi. Bora tubaki tu huku huku. Ukichanganya na muziki utaambiwa uposti kila mtu. Na maana una kwa jomba wewe. Kila unaambiwa kila ndugu amuone. Ndio mashabiki hivyo. Tunaishi nao hivyo hivyo, tunaenda, maisha ndio yanaenda, kwa sababu akiwatukana nao watagomea show yako. Ukigomea kwenye show yako maana umelala njaa. Kwa hiyo inabidi wasikilize. Kama wamekuomba shangazi yako posti hata wote. Posti tu, hamna namna.
Ila bora sisi zetu huku sisi zetu tuna maisha raha sana.
Bora tu huku ndugu yangu, lakini hawa wasanii wana kazi sana. Na ukiwa post tumewachoka. Una post ndugu zako, tumekwambia tunataka muziki. Hiyo ni kazi sana. Ni hivyo lakini.
Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.